Vipi wema?
Umewaka semaji.
Sawa, mama anasemaje?
Umewaka.
Sasa Beach Boy. Ah, Latifa amerudi. Safi safi, furahi kuona. Kuna mtu mmoja kwenye comment aliandika pamoja, amerudi nyumbani. Zai, inabidi mfurahie amerudi Zai.
Yote wote wamewaka.
Nimembeba leo.
Unambeba eh?
Nilimwambia mwenzangu kanenepa, nipe siri.
Wewe una kipaji kikubwa sana wewe. Ulikuwa unapotea unaenda wapi wewe?
Nimepumzika.
Semaji atuambie siri ya kunenepa.
Usiendekeze mapenzi, asiendekeze mapenzi kwenye kazi. Hata mtu anakufungia ndani, acha kazi na unaacha. Usiache kazi.
Na kanenepa.
Mwache yeye. Eh, niambie. Nimekaa mabichi boy.
Umewaka.
Tumefika sasa ndo muda wetu.
Tangu ile ya jana ile nakukaa sana hali.
Nije kuchafua maji hapa, tuna kazi ya kuchafua maji. Na booking ya watu kama 8 hivi wafundishe kuogelea pale.
Leo hii. Kumbe umebobea kwenye uogeleaji.
Mimi mtaalamu kabisa wa maji. Kuja kufundisha watu kuogelea. Bana, wasanii hawajafika bado?
Wameanza.
Kwa sababu tumekubaliana leo mwisho wa hili tukio ni tutakapochoka. Sababu hata serikali ilituuliza kwamba mnaanza saa 9.
Mwisho saa ngapi?
Mwisho saa ngapi? Tukawaambia tutakapochoka. Maana yake tukakaa leo usiku tukaona asubuhi hatujachoka, Jumapili tukaendelea, yani mpaka tutakapochoka.
Maana kuna utamu.
Shati ya vindege, simu hazipatikani sasa hivi.
Nani ndio maana umeanza kupika warembo.
Ah, vindege tu. Ukinitafuta Ally Kamwe yuko wapi? Bwana njoo jina. Unakuja ukuduania hapa utamu unakuja kunikuta.
Na
Wala huu ndo mwenye utamu wake sasa.
ndio huyu mwenyewe.
Anaitwa Ali Utamu. Kuna Ally Kamwe alafu kuna Ali Utamu. Huu ndo mwenye utamu wake sasa.
Kwenye hili eneo.
Huyu bwana ametupokea wananchi hapa, tupo naye hapa. Bonge moja ya eneo, bonge moja ya beach, ina kila kitu. Ukitaka michezo ya watoto, ukitaka vyakula vizuri, ukitaka kila kitu, unakuja hapa bwana Ali Utamu.
Na semaji.
Ali Utamu, kuna Ally Kamwe, alafu Ali Utamu. Zungumza Ali Utamu.
Yangtze.
Yangzi, alafu ni Yangzi mwenzetu.
Neno moja tu. Yangtze.
Wanasema kwamba huku hauji na michanga.
Sasa unakuja beach na mchanga. Kama watu kama wale wanne walikuwa wamekaa hapa, nje beach na mchanga. Inaonekana wewe mwehu. Beach njoo mwenyewe, mchanga utakuta huku.
Wasemaji umeshaanza kukuta huku vitu.
Yes, unaona imepokelewa pale vizuri kabisa.
Ukuwa nyuma.
Ule kitaalamu unaitwa uwekezaji.
Kauli moja tu, hatuna hela.
Uwekezaji ule.
Semaji ingieni. Semaji una kodi za
Wewe nani mbembe?
semaji kauli moja tu. Mbona mpo nje, hatuna hela.
Ah, wewe ni mbembe sana.
Alafu ulisema unamsimamisha. Uko wapi yule?
Tamkuta ndani yule, tamkuta ndani.
Kimbia.
Majitu juu ya Simba amekuja kuja hapa anashangaa shangaa. Kwa tunachagua huyu mzuri kidogo, huyu mzuri, huyu mzuri. Ah, twende mkajifunze na nyie ndani.
Semaji, zungumza na yule ambaye yuko nyumbani sasa hivi anatamani kufika hapa au afikirii kabisa kufika hapa.
Watu wengi ndio walikuwa wanasubiri jua kama lipotee hivi ndio waanze kuja. Mimi nimetoa maagizo pale getini pale. Sasa hizi watu wakija wachangamke kidogo kwa sababu watu wengi ndio wanaanza kuja hapa. Kwa hiyo tuna shughuli kubwa sana leo tumekuja kuenjoy na naamini vijana wote wanakuja hapa wanakuja kuenjoy inshallah. Mshalewa? Mshalewa?
Semaji, wahusika wako njiani kuja ambao ndio wenye tawi lao, kwa sababu kuna ambao ndio mwenyekiti wa ili tawi.
Vijana wengi wanakuja hapa na kuna vijana ambao wamesafiri kutoka Dodoma, wengine kutoka Morogoro ambao tayari wameshaingia ndani ya taxi hapa. Kwa muda sio mrefu tutaenda kuanza shughuli yetu hapa kwa maana ya kuzindua satawi, tukabidhiane zile kadi zetu kwa ambao wamefika hapa, kwa majaliwa tutawatumia kadi zao, alafu tuanze kusherehekea. Tuna orodha ndefu leo wasanii ambao wanataka kutegea burudani. Leo ndio kwa mara ya kwanza wananchi tutapiga mbizi usiku wa manane. Yaani sasa tuogelee giza lishangu usiku, tunataka tuogelee sisi. Lazima siku kuna vinini baharini.
Nyie mnaruka nani?
Ndio nataka turuke navyo vibwengo tucheze navyo baharini leo tumekuja hapa au tunacheza nao baharini. Mwambie kiongozi. Kwema.
Mpaka sasa idadi ambao wameshathibitishwa kuwasili hapa.
Mimi ndio nimefika. Watu wote tumetuma mwaliko. Unajua hakuna mtu anayeconfirm. Sisi tunatuma mialiko kwenye namba zao za usajili. Watu wakija hapa mlangoni wanaonyesha message kwa wale ambao wameshasajiliwa. Kwa wale ambao ni wanachama wapya, yuko mashini hapa hapa ambao wanasajiliwa hapa hapa, wanakuwa wanachama anaingia ndani. Lakini bwana Ali akaniambia anao familia yake ambao sasa tuje tukaibana ikashindwa kuingia. Kuna baadhi ya watu ambao ni familia ya Utamu na hao tumewaingiza hapa kwa ajili ya kuenjoy. Lengo ni kupata burudani kwa pamoja na vijana Young Africans waweze kuenjoy. Tumekuja eneo sahihi kabisa naamini, na hakuna bichi ambayo ingeweza kutupokea Young Africans zaidi ya hapa Utamu. Kwa tunachokihitaji kinapatikana hapa. Kwa hiyo niwaambie na nyinyi waandishi, mkiwa na matamasha yenu, ma event yenu, njooni kwenye Utamu hapa.
Semaji, ndani ya nafikiri mwezi haujamalizika tangu mwanze hii kampeni. Wanachama takriban 300 na ni faraja kiasi gani, lakini pia mpunga ambao mmeingiza Young Africans.
No, wanachama tumeingiza wanachama 500.
500 kwenye hili tawi.
500, yes, kwenye tawi. Tumepata wanachama hao kwa wiki tatu tu. Plani ya mwanzo tulikuwa tumeweka projection kwamba tungeweza kufikia idadi hii ndani ya miezi 6. Na hiyo tuliiweka kutokana na trending tunaiona kwenye matawi mengine. Kwa hiyo tukasema tuweke projection ya miezi 6, tutakuwa tumeshakamilisha ile 500 tufanye uzinduzi. Lakini Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, akaifanya rehema yetu ikawa kubwa, ndani ya wiki 3 tukawa tumeshakamilisha watu 500. Na unaweza kustaajabu baada ya kutangaza kwamba tunakuja kuzindua hapa Utamu, tumeongeza wanachama wengine 150 ambao wao wamejiandikisha kwa kutuma simu, kutuma message, kupiga simu, bwana sisi tulikuwa tumechelewa, tulikuwa hatuna hela, tujisajili tuje kwenye uzinduzi. Kwa hiyo jumla mpaka sasa hivi leo pia kuna watu wamejiandikisha.
Sasa hao walijiandikisha leo, mimi mpaka nimechoka yani hawaangalie.
Yes, kwa maana yake kwa namba tunaweza kuwa tuna watu kama 700 ambao wapo kwenye tawi. Sasa katiba ya Yanga inasema tawi ukomo wake ni wanachama 500. Kwa hiyo tunafungua tawi lingine la Yangzi ambao hawa 200 tawi. Lakini kwa baadaye tunataka tuvunje vunje ya matawi. Tutafute Yangzi kwenye kila mkoa. Hawa ambao wamejiunga sasa hivi kuna Dodoma, kuna watu wa Mwanza, kuna watu wa Arusha, tutawateua kuwa viongozi. Yule kaja na jezi yake ya kolo kabisa, watu hawana aibu. Watu wana ujasiri.
Anatafuta haswa. Anamtaka la rohoni semaje?
Yani basi angevaa tangu kaja na ile nguo ile ile.
Ile ile yenyewe. Simu ile
Anakuja sisi watu wa raha bwana.
Kama wengine wanaposilimu na wewe unasilimishwa.
Hata kama unaweza
Bana wewe.
Alafu chombo semaje?
We Masai,
ukamkaribisha.
Chombo.
mlete huyo.
Maji chombo kile.
Huyu nitampenda na mtu wake huyo.
Mlete anavaa jezi huyo.
Sikaja na mtu wake. Njoo na mtu wako huyo.
Utafanya
Sitawaelewa wote nyinyi.
amekuja na mtu wake.
Kaja na mtu wake. Sasa
Semaji uogope, uko vizuri au na hapa hivi?
watu wote wa Yanga walioingia humu ndani nipige mmoja.
Anapiga mlango gani?
Jamani.
Anaweza akapokonywa. Anaweza akapokonywa.
Hatumpokonyi, sisi ni familia. Kwa mtu kama huyo amekuja kuenjoy, tunamkaribisha, tunamhoji. Mambo mzima?
Wamo?
Oh.